Ndo narudi pale pale, Bishop Dr.
Bwana Yesu asifiwe.
Gertrude Rwakatare hata kama hatunaye kimwili, lakini kiroho ipo.
Leo ni siku njema.
Ile spirit yake imebaki kwetu, imebaki ndani ya watumishi wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuanze na Joy Bringers au tuanze na Oka jamani?
Mungu aliyekuwa anatenda hata wakati wa marehemu Bishop Gertrude Rwakatare, yule yule yuko hapa hapa.
Oka.
Mungu yule yule wa Shadrach, Meshach na Abednego aliyewaokoa kwenye tanuru la moto, bado yuko hapa Mlima wa Moto.
Ho, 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 ho. Haya, tuanze na Oka. Karibuni kwaya ya Oka.
Mungu yule yule aliyemtoa Yona kwenye tumbo la samaki baada ya siku alivyokaa siku 3, yuko hapa hapa, ambaye ndiye mama Rwakatare alikuwa akimtumikia, na hata kama mama hayupo ndiye yupo hata kwa mama yetu hapa, mchungaji kiongozi na wachungaji wote wasaidizi walioko ndani ya kanisa hili la Mlima wa Moto.
Tuilete kwaya ya Oka jamani. Wamama wacheze kidogo leo. Hebu wapigieni makofi wanapokuja. Karibu sana, karibu sana kwaya ya Oka. Amen. Hii ni kwaya ya wanawake hapa Mlima wa Moto, inajumuisha wanawake wa rika zote.
Kwa hiyo hakuna mabadiliko yoyote. Mungu, kwa hiyo wale wengine ambao labda wameondoka ama mwingine anasema hapa sasa hivi no, yani ndo kama Mungu, kama moto ndo umewaka mara 10 yake.
Kuna wanawake vijana humu humu, kuna wanawake watu wazima, kuna mabinti kabisa, lakini ni kwaya ya wanawake hapa Mlima wa Moto.
Yani kama moto ndo umewaka mara 10 yake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo wewe mtu kama una shida yoyote, njoo hapa Mlima wa Moto, ukutane na Mungu aliye hai, ukutane na Mungu anayetenda, Mungu anayewafungua vipofu, viziwi.
Na leo ni siku yao, wapigieni makofi jamani. Asante sana, ninaona wamejipanga kweli kweli, leo wana filimbi, yaani wako yaani leo ni moto, mambo ni moto.
Unajua upofu upo wa aina nyingi. Si tu ule wa kutoona kwamba uoni kama ni mchana au usiku.
Ninaona wanakwaya kweli kweli.
Hata usipojitambua nao ni upofu, upofu wa kiroho, upofu unagombana ovyo, una amani, unagombana ovyo na wafanyakazi wenzako, watu wenzako.
Mama mchungaji Mbunda anaimbaga sauti ya nne, na leo naona yuko mstarini, najua leo kitaeleweka. Amen. Karibu sana.
Huu ni upofu wa roho yako imekuwa imepofuka.
Sasa wamama hawa jamani, wanapoimba mkumbuke tu kuimba pamoja nao, si ndio jamani?
Njoo ifunguliwe, ujitambue, ujitathmini. Kuna wengine upofu upo kwenye biashara zao, wengine wana upofu kwenye ndoa zao, wengine wana upofu kwenye familia, hawazai, wana upofu wa matumbo yao hayabebi mimba.
Tuimbe pamoja nao, leo ni siku yao, si ndio jamani? Wapigieni makofi basi.
Waje Mlima wa Moto hapa waone jinsi Mungu ambavyo anatenda kazi usiku na mchana.
Amen. Ubarikiwe sana Catherine.
Asante, asante.
Amen.